Wachimbaji wa madini ya dhahabu katika kijiji cha Kanyindo kata ya Nyarutembo wilayani Chato mkoani Geita wameiomba serikali kuingilia kati mgogoro uliodumu kwa zaidi ya siku 7 baina yao na mmiliki wa leseni ya uchimbaji wa madini katika eneo hilo kabla madhara makubwa hayajajitokeza. Wakitoa malalamiko yao mbele ya mbunge wa Jimbo la Chato Kusini Paschal Lutandula, wachimbaji hao wamesema wamekuwa wakiendelea na uchimbaji wa madini ya dhahabu katika eneo hilo kwa muda mrefu. Kinachosikitisha ni baada ya kupewa amri ya kuondoka katika eneo hilo, jambo ambalo limeleta taharuki na kuhisi kudhulumiwa haki yao kwa faida ya wachache.
Kwa majina yangu naitwa Hapness Mkala, ni mchimbaji mdogo mdogo wa Kanyindo. Mwekezaji wetu huyu Liben, kila tunapovumbua dhahabu anasimama yeye ni mwenye leseni, hataki kuchimba na wachimbaji wadogo wadogo. Sisi ni wamama, lakini angalia tunaacha familia tunakuja kuteseka hapa. Tunaomba utusaidie. Tunaomba kwa hilo mheshimiwa, tuko chini ya miguu yako. Ina maana hatuna mtetezi mwingine bila ya wewe kusimama na tukapata haki yetu. Leo ni siku karibia wiki nzima tunateseka hapa Kanyindo. Tunapigwa mabomu. Kila ukiangalia huku unapigwa bomu, unaanguka, unaamka tena, unaendelea. Tunahitaji kabisa utusimamie hili.
Niliyosimama hapa ni Benard Bugalama Shigera. Tangu mwaka 2016 mpaka cha leo ni miaka 9. Sijapata stahiki yangu, gawio langu silioni. Hili jambo ni zito kweli, zito kweli kwenye familia yetu. Kuna mdogo wangu alifukuzwa, yupo anaishi hapo Matandani, mke wake huyo hapa. Kaambia toka hapa nitakujengea. Mpaka cha leo mheshimiwa hana pa kwenda, yuko hapo Matandani mdogo wangu. Mheshimiwa, hebu jaribu kufikiria na kutafakari. Kama wewe unashindwa, mpe basi Mama Samia Suluhu atusaidie kwa hili.
Naitwa Angle Petro Sudi Nkenga. Palipatikana hapa madini, nikabeba familia ninayo hapa kama watoto wanne, wengine nimewacha Katoro wanasoma. Unaona, sasa tulivyovumbua pale na mimi nikiwemo, nilikuwa nimeenda kujichoja, unaona, kidogo nikapata tuchabo, lakini nikaja tukafukuzwa, tukaambiwa kwamba hivi hapa tumevamia, tuondoke. Sasa tuondoke wapi? Tuende wapi? Sisi ni Watanzania, ni wazawa na tuko kwenye nchi yetu. Baba, tunakuomba kupitia rais wetu Mama Samia, unaona, utuwakilishe basi wewe ambao uko kwenye jimbo letu, ambao ni mwakilishi wetu, tulikutuma, ambaye uende ukatuwakilishe. Unaona, tuachiwe basi kale ka kipande pale.
Akiongea na wachimbaji wa madini mara baada ya kufika katika eneo hilo, mbunge wa Jimbo la Chato Paschal Lutandula amewaomba wachimbaji hao kuendelea kuwa na subira wakati changamoto yao ikiendelea kupatiwa ufumbuzi wa kudumu.
Maneno mlioyasema yameniugusa sana moyo wangu. Wakina mama wameeleza, mwingine ana watoto wanane. Naomba mnipe nafasi, mnipe muda niwasiliane na waziri aje atupe majibu. Wizara hii ya madini ina waziri msikivu, ili tupate suluhisho la kudumu katika eneo hili la Kanyindo. Sitamani kuona wananchi wangu ninaowaongoza walionipigia kula wanapigwa mabomu.